Wewe nini unagonga gonga mlango bwana, kwani kwenu hapa si ushakuwa umeondoka au? Yaani unagonga mimi nikajua askari, sijui nikajua kwa nini haya kuna una shida gani?
Wewe naye nini bwana DX kwa mlango gani huo eh? Watu sha move on kitambo, tuna penzi jipya sasa hivi.
Kwisha wewe.
Sasa DX kuna kitu nataka unisaidie hapa, maana nimepata penzi jipya lina wivu hilo, tunapendana hatari yani. Ila sasa hilo penzi jipya lenyewe aliamini kama mimi na wewe tumeachana. Nimemwambia kila mara aamini kwamba mimi jamani na yule kijana mpuzi mpuzi mjinga mjinga tu mweusi nimeachana naye, hataki kuamini. Kwa naomba unisaidie kuongea naye, mwambie kwamba mimi na wewe tumeachana.
Yaani mimi niongee na mpenzi wako wewe mpya.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Nimwambie kuwa tumeachana, ni mimi naye tumeachana.
Hebu ongea naye kwanza, move on baba eh?
Mama we.
Kinachokushinda nini wewe ku move on? Si tumeachana kweli?
Okay, nice to meet you.
Makosa.
Ah, umemsave makopa kabisa. Mnapendana sana eh?
Eh, tunapendana.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Very good. Ah, inakuwaje uncle? Hey. Ah, okay. Eh, ameniambia kama ndo mtu wake mpya hapa ndo alikuwa ananielekeza.
Kwisha wewe.
Eh, hamna bro, yani kuwa na amani bro. Kuwa na amani wewe date night tu fresh. Tushaachana kitambo bro. Si unajua wanaume one time tu. Eh, na mimi. Eh. Nishaachana naye bro, wewe tu bro. Sina muda, simtaki mimi. Wa nini? Eh, sema kuna kitu kimoja bro.
Mama we.
Hamna changamoto yote labda ambayo nimeachana naye kwamba kuna sababu. Hamna bro, si unajua tu kawaida. Eh, sababu hamna, lakini sasa nitaka nikuulize bro, samani. Unafanya kazi gani? Kiwandani? Hapa utoboi bro. Kama unafanya kazi kiwandani hapa utoboi brother.
Mama we.
Serious bro, utanishukuru. Yaani huyu hapa ili udumu naye kwenye mahusiano lazima uwe unafanya kazi pharmacy bro. Eh, ili uwe na utiani na waduma nini unazipata chapu, unazichukua tu pale pale. Hivi hivi bro, mtaji mzima anaondoka nayo boya huyo, eti boya. Nani shemeji.